Msumbiji, jimbo la Nampula.
Unatoka Msumbiji.
Mwanangu kaumwa miaka miwili. Sasa mwanangu anaumwa na mimi nikapata upoozi ya miguu. Sasa pale mtoto alikuwa
Kabla baadaye utaanza tunafanya.
anafuatilia kwenye Mueda kule. Kusikia kama mie naumwa na mwanangu anaumwa, akanipigia simu akasema, mama, ingia YouTube utafute Mfalme Mwamposa.
Omba mkafanikiwe zaidi.
Uingie Mwamposa, uingie kwenye live ya Mwamposa.
Mfalme? Ha?
Sasa mie kweli nikaingia kwenye simu yangu kwa sababu mie naongea Kiswahili, basi nikaingia, ilikuwa Jumatatu ile.
Ndio.
Imeanza ile maombi. Sasa nikafuatilia yale maombi, nasikia na nikaangalia pale nimelala, naangalia yule mtoto jioni akaniuliza, vipi mama? Nikasema watu wanaswali afu wengine wanatoa shuhuda. Siku ya pili vile vile nikaingia vile vile nikafuatilia. Sasa yule mtoto akasema, basi mama, kama una pesa nitumie pesa, mie Pemba kule yuko mwanamke anauza mafuta na maji, mafuta upako, nitakununulia, nitapeleka huko Nampula.
Mafuta ya upako.
Kweli yule mtoto akanunua yale mafuta akanipelekea.
Ndio.
Nasema hivi, kwa siku tatu mie ndio nikaanza kutembea. Sasa wanangu wale nakaa naye wananishangaa.
Ulikuwa utembei?
Nilikuwa tembea nimepooza miguu yote.
Ulikuwa umepooza? Ulipaka mafuta.
Sasa yale mafuta yaliniambia ukichukua yale, ukipata tu mafuta paka miguuni, jioni, asubuhi bado hujakunywa, hujakula, unakunywa kidogo mafuta na unakunywa yale maji. Nasema hivi pale nyumbani kwangu wenzangu,
Ukasema haya mafuta haya. Ukasema haya mafuta.
nikachukua yale mafuta nikanywa kidogo, tumbo lilijaa. Basi nikaanza nikajisaidia. Siku ya pili nikajisaidia vitu vyeusi.
Vitu vyeusi.
Lakini pale mimi nilikuwa sijui kama nipige picha. Kwa wiki tu nikamwomba mwanangu, akasema wewe nipe pesa mie niende Tanzania kwa sababu huku mie nakujua. Basi mwanangu kweli akanipa pesa, mie nitanguka hapa, nitanguka hapa, nitanguka hapa mpaka nikafika hapa na nikashuhudia hapa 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 hapa.
Ulikuja hapa. Ulikuwa utembei.
Nilikuwa tembei, lakini kwa wiki moja nikapata nguvu, nikaanza kutembea mie peke yangu, nikatoka kule jimbo langu wanaita Nampula mpaka hapa.
Ukaja mpaka hapa.
Nikaja mpaka hapa na nikashuhudia.
Pigieni Yesu makofi. Aha.
Sasa mie kurudi na wakuta familia wamemchukua mwanangu yule anaumwa mgongo, wamempeleka jimbo lingine.
Anayeumwa.
Nikampigia yule mtoto, wewe nimefika hapa mwanangu amempeleka jimbo lingine. Yule mtoto akasema wanakusubiri, we nenda na hiyo mafuta na maji, we nenda huko huko mfuate mwanao. Nikachukua gari, watu walishangaa. Nikachukua gari naendesha, sijui hapa kama nikaendesha mwenyewe mpaka huko kilomita kila pale ndio 140.
Ukaendesha mwenyewe kilomita. Ukaendesha gari.
Nikaendesha mpaka kule. Kufika kule hospitali, mie kama mtu sikuogopa, nikamwagilia yale maji.
Mtoto wako
Nikachukua yale mafuta nikampaka mgongoni.
alikuwa anaumwa nini?
Mgongo.
Alikuwa atembei.
Picha alikuwa tembei. Picha nimewapa nini wale?
Naomba hiyo ndio mgongo.
Nimelete picha. Mgongo pale ime nini pale? Imeachana hivi.
Wapi imeachana?
Imeachana, afu pressure inapanda, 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 inapanda.
Mgongo iliachana.
Na mimi nilifika kule Jumapili nikafanya hivyo. Jumatatu mfalme mwanangu aka nile ile tensao, sio tensao, huku wanaita pressure ikashuka.
Pressure
Yule dokta akaniambia, we mama, tulikuwa tunakusubiri wewe, mwanao kashapona, unabidi umchukue huyu mwanao, amepona.
amepona.
Mfalme, mimi kumchukua yule mwanangu, nalia naenda nyumbani, mwanangu akapona, mwanangu akaanza kufanya kazi.
Pigieni Yesu makofi ya juu ya utukufu. Aha.
Sasa yule mwanangu kupona, nikamchukua kule naendesha. Sasa yeye ananiuliza, dokta akasema mwache nini kiti ya nyuma. Mie naenda kidogo kidogo, mita nini 140 nikaendesha nikaendesha mpaka nyumbani.
Kilomita.
Sasa kufika nyumbani, yeye kakaa wiki mbili, basi akapona pale, akaanza kazi. Sasa kuanza kazi kule, kwa sababu yeye ndio mtu kule wa pesa, mkubwa wa ni mambo ya mapesa.
Namba ya pesa.
Kaanza kufanya kazi, mfalme kaingia nyoka kakaa hivi pale pale na nimewapa nyoka huyu, nimeacha picha pale.
Ndani ya ofisi. Huyo kaingia ofisini
Akafanya kaingia kufini kwake akafanya hivi. Yeye yuko pale kwenye kompyuta anafanya kazi. Sasa rafiki yake mmoja anaenda kumuulizia mambo ya kazi. Kufika nyoka we. Yule akasema yuko wapi? Akasema basi yeye mimi nilikuwa nimempa mafuta ya upako.
ya upako.
Akachukua yale mafuta asema mama ananiambia nikiona kitu nichukue mafuta. Akachukua yale mafuta akafanya hivi.
Kamwagia.
Kamwagia yule nyoka akafanya hivi. Sasa akaanguka.
Akaanguka.
Basi yule mfanyakazi wa msimamizi ndio akaja akamkanyaga akamkanyaga. Ndio zile pisa.
Ndio huyo nyoka.
Nyumbani kwake, hiyo picha tumetafuta kwenye simu hatuoni. Nyumbani kwake akafa paka mkubwa nyumbani kwake.
Nyumbani paka mkubwa.
Paka mkubwa. Lakini nasema hivi madhabahu hii jamani, asante Mungu, asante Yesu. Mwanangu akaanza kufanya kazi.
Mwanao amepona.
Haya amepona, nimekuja nao, yupo kule.
Yuko wapi? Mwambie aje.
Nitu huyu hapa.
Yupo. Oh my God. Adui
The enemy
alipiga maisha yake, wanaona ni uti wa mgongo umeachana.
struck his life, saying that
Kumbe kuna mapigano kazini. Kuna maadui mpaka nyumbani.
there was a fight at work, enemies even at home.
Ndio huyo mwanao.
Ndiyo huyu sana.
Umefurahi.
Ndoto yangu nilikuja nimlete hapa nishuhudie, niseme asante madhabahu haya.
Ndoto yako.
Kwa sababu yeye aongei, hapo alikuwa amini huyu.
Alikuwa haamini.
Alikuwa amini. Mimi nasema wewe siku moja ilikuwa keki ya upako. Na siku hiyo yeye anatimisha mwaka mfalme. Nikasema mimi nikatengeneza keki, na siku hiyo nasema tunaombea watu wanatimiza mwaka leo. Basi mimi nikasema nikamlisha huyu keki.
Ukamlisha.
Nikamlisha, ilikuwa Agosti tarehe 25. Ilikuwa keki ya upako hapa. Na mimi nikajiunganisha, nikasema huyu kama mwanangu atakula hii keki, atapona na ataenda kazini.
Ukamlisha.
Kweli Mungu kanitendea. Asante, asante sana. Na
Njoo hapa. Njoo mama. Naomba wakati tunamalizia hapa muulize chini ya kitanda alisikia chochote wakati amelala?
ouviu alguma coisa, um barulho aí nesse dia que morreu gato?
Yuko Pastor Jack pia hapa.
Barulho, mas como não sabia ouvir,
Anasema chini ya kitanda kwa uvunguni alikuwa anasikia vurugu fujo, lakini alikuwa hajui kinachoendelea.
Alisikia vurugu. Hajui nini kinaendelea.
Ndio.
Alikuwa amemwaga maji ya upako, mafuta ya upako kwenye nyumba yake.
O que você colocou aí? Água de unção ou óleo de unção?
deitava tudo, água,
Anasema alikuwa ananyunyiza kila kitu, anamwaga maji, mafuta, vyote alikuwa anatumia.
Kila kitu anapiga. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanasema uti wa mgongo ulitengana wapi?
Nini?
Uliachana.
Uliachana.
Alikuwa anatembea.
Atembee mfalme.
Alikuwa anashikiliwa.
Anashikiliwa, afu baadaye yeye mwenyewe anatembea hivi.
Ulikuwa unatembeaje? Muulize alikuwa anatembea
Como que você andava quando você tinha problema na coluna?
Como andar.
Andava como?
wakati anaumwa.
Quando você ficava doente por problema da coluna, como que você pode andar assim mesmo como você andava?
Hivyo.
Alikuwa anatembea hivi.
Não conseguia andar daqui até ali.
Na alikuwa hawezi kutembea hata maili 3.
Hata maili, hata hatua tatu.
Alikuwa hana uwezo wa kupiga hatua 3.
E não conseguia ficar em pé, assim como estou.
Na alikuwa asingeweza kusimama peke yake, akasimama hivi.
Hivi.
Alikuwa hawezi.
Nada, muito tempo.
Baada ya kumpaka mafuta na maji ya upako,
Depois de a mamã colocar óleo, água, você sentiu?
Óleo, água, no dia da operação, depois da operação. E mesmo ferida, logo curou.
Anasema alifanyiwa operation ya uti wa mgongo. Baada ya hiyo operation, mama yake akamletea maji na mafuta ya upako.
akawa
Muda ule ule kidonda kikakauka na akasimama akatembea.
muda ule kidonda, pigia Yesu makofi. Muda ule ule kidonda kikakauka.
Muda ule ule baada ya operation kikakauka.
Ilikauka saa hiyo hiyo mama.
Kakauka. Kwa sababu kafanyia operation wa kwanza akakaa mwaka na miezi 6.
Hawezi kutembea.
Haponi kabisa. Ndio wakamfanya tena. Hasa pale mie
Akiwa amelala, wewe ukaja na mafuta.
sasa pale wanasema wamfanyie tena, mie ndio nikapoza.
Waitaka wamfanyie tena, ukapooza.
Sasa mie ndio nikapoza. Sasa nikafuatilia mafuta na maji ya upako, nikaja hapa nikashuhudia, nikapona sasa. Basi ndio kutoka hapa mie ndio mbio mpaka kule kule.
Na ulikuwa huwezi kutembea kabisa.
Nimekaa miezi 7 bila kutembea.
Ulikuwa unakaa, hebu tuonyeshe hapo.
Baba, watu wanafanya hivi.
Wawili, watu wawili wakikuachia
Watu wawili Naanguka. Naanguka.
baada ya kupaka mafuta upako, wiki hiyo hiyo
Baada ya kunywa wiki ilikuwa Jumatatu, nimefuatilia maombi Jumatatu, Jumanne, Jumatano mie mzima.
unatembea
Mpaka nikamwomba huyu pesa akanipa. Mie kule Nampula nimetoka Ijumaa.
ukaja hapa
Nilifikia kule kule tunaswali kule. Nikachukua gesti pale, hasa kuchoka mie sijiamini. Nikasema basi Jumamosi mie inabidi nilale. Nikalala kwenye gesi. Jumapili nikaja pale nikaswali. Jumatatu nikaja nikaswali, Jumanne ukanigusa, Jumatano nikaenda na mafuta yangu na maji.
ukaenda. Kufika kule unakuta mtoto wako amebebwa
Amebebwa pale nyumbani, kenda jimbo lingine kwa mita 40. Mie nikachukua gari.
kilomita 140
Mita 40. Sasa nasema nitafika sifike Kilimani.
Kilimani,
Kilomita 600.
600
600 kutoka wapi?
Ndio kutoka kwao na aliko kwa hospitalini Kilimani, kilomita 600.
Nampula Kilimani.
Ai!
Basi mie nilikuwa pale nimesaa.
Ukaendesha gari
Nikaendesha gari na mafuta yangu. Kufika pale kama mie nini, sikuogopa pale, mwaga nikamwaga, nikamsugua pale mguu pale, basi.
ukampaka,
Nikampaka. Pressure ikashuka.
alikuwa na pressure kali,
Sasa dokta yule, kwa sababu mie nesi nafanya kazi ya operation vile, yule dokta kuniona, tulikuwa tunakusubiri wewe, huyu sasa hivi atapona, tulikuwa tunakusubiri wewe mama. Kweli mwanangu akapona. Nikamchukua mie mwenyewe mpaka nyumbani.
ukamwendesha,
Nikamwendesha huku nyuma, dokta anasema basi muweke nyuma. Sasa yeye huyu aniamini na afuatilii maombi.
alikuwa haamini,
Aamini. Mpaka nikitoka anaongea na nini na wale wadogo zake, we mama huyu sasa hivi. Huyu mama. Basi siku hiyo Agosti ilikuwa ni keki hapa.
ukampikia keki naye,
Nasema wewe kama mwanangu utakula hii keki na utapona. Akasema mama nitakula. Nikampa mdomoni akala.
ukamlisha mwenyewe,
Nikamlisha mimi mwenyewe akala yule. Haya. Mimi nikaenda kazini. Narudi hayupo.
hayupo,
Hayupo, katoka anatembea mwenyewe hivi anatembea. Basi ndio kuanza kazi, ndio yule nyoka kule nyumbani kwake ndio anakufa yule paka vile vile.
nyoka anaingia, mpaka leo ni mzima.
Mungu mwenyewe, asante mfalme. Mungu akulinde, asante sana.
Pigia Yesu makofi mazuri.